Mtazamaji, tamasha ya muziki ya kitaifa katika Chuo Kikuu cha Kibabii imevutia zaidi ya wanafunzi 100,000 katika madaraja mbalimbali. Lakini je, wajua pia wanafunzi wanaoishi na ulemavu hujizatiti jukwani na kuvutia hadhira? Paul Nabiswa, mzee mzima, alifuatilia kundi hili maalum ambalo limejitahidi kuweka utambulisho wa kipekee.
Makala ya 98 ya tamasha za muziki yanaandaliwa katika Chuo Kikuu cha Kibabii na wanafunzi kutoka mbali na karibu wamefika katika eneo hili kutoa stadi mbalimbali kuhusu usanii.
Chekechea, tunaendelea na shule za msingi, alafu tuende junior school, tuende secondary, alafu tuendelee hivyo tupate teacher training colleges, tupate vyuo anuwai, tupate vyuo vikuu, na pia tuko na teachers club choirs. Kuna walimu ambao wamejiunga, wametengeneza vikundi katika gatuzi tofauti tofauti na wakajisajili na sisi. Kwa hivyo pia watakuja katika mashindano haya.
Lakini muhimu kutaja vile vile kuna kundi maalum ambalo ni wanafunzi ambao wanaishi na ulemavu lakini wamo katika mashindano haya.
Matayarisho si rahisi vile kwa sababu ya vile wako, they are able differently. So wakati wa kutayarisha inahitaji a lot of patience, diligence, hard work. Lakini ukishawatayarisha hivyo vizuri hawana shida, they are good to go.
Niko na shahada mbili, kwa hivyo ni kumaanisha kila mtu borake akipewa nafasi katika jamii anaweza fanya vizuri na hata vizuri zaidi kuliko vile society inafikiria.
Kitengo ambacho kimevutia idadi kubwa.
Ninataka kuhimiza wazazi, hawa watoto tu ni kama wale watoto wengine. Kile tunahitaji ni kupewa nafasi na kueleweka na tusihurumiwe. Yani, we don't want sympathy. What we want is empathy.
Ninawaambia wazazi wale ambao wana watoto able differently wasiwafiche, wana vipaji tu sawa na wale wengine na wanafurahi wakija huku kuona wenzi wao. Like sasa wameona hawa, wanaona kumbe sisi hakuna shida kubwa.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka katika kaunti ya Bungoma, Chuo Kikuu cha Kibabii, mimi ni Paul Nabiswa.